Imetusaidia sisi, imesema Ukristo hakuna mahali iko. Sasa ili isitusaidie leo, ikusaidie wewe Mkristo, kwa sababu imetusaidia sisi kutuonyesha Ukristo hakuna, kutuonyesha Biblia, neno Biblia hakuna, kutuonyesha neno Christmas hakuna, kutuonyesha neno Valentine hakuna.
Aha. Aha.
Imetusaidia kutuonyesha kwa Wakristo hawana dini, hawana kitabu. Umeelewa vizuri eh? Sasa leo iwasaidie nyinyi, kwa sababu sisi imetusaidia. Wapi aya ndani ya Biblia? Kama iko sema iko, kama hakuna sema hakuna, tuende kwa Qur'ani.
Eh,
Inasema nimekupendeleeni Ukristo wa dini yenu.
sawa, wacha ijikage.
Kwanza kubali kwa Biblia hakuna. Sasa ndo tuende kwenye Qur'ani, tuingie msikitini kusaidie, kwa sababu Qur'ani kumbe inasaidianga watu ambao hawana dini.
Ha? Hata Biblia inawasaidia.
Oh.
Hata hii Biblia inawasaidia.
Sawa.
Eh.
Haya, Biblia inatusaidia. Subiri, subiri, Biblia inatusaidia kwa sababu subiri, Biblia inatusaidia kwa sababu inawapiga nyinyi viboko.
Inasaidia. Ndio, kutujibu maswali. Hapana.
Andika Mkristo mpaka anaelewa.
Hapana. Hapa ukiuliza hii Qurani yako wapi mke wa Adamu ni Hawa, hii Qurani haisemi.
Subiri. Haya sawa. Mke wa Adam ni nani?
Eh.
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Ukiuliza kitabu yako Adamu alikula nini? Qurani inasema ni mti, nyinyi mnasema ni matunda.
Haya, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
Unasoma kwa Bible?
Swali nauliza, mke wa Adam ni Hawa, ndio inafanya Ukristo iwe dini?
Nini?
Inahusiana aje mke wa Adam kuitwa Hawa na Ukristo kuwa dini?
Ndio. Ndio. Aha.
Inasaidiana aje?
Inasaidia hivi. Mimi nilikuwa nataka nikuambie hata hii Bible inawasaidia nyinyi.
Haya sawa.
Eh, inawasaidia.
Haya sawa, inatusaidia kuwaonyesha nyinyi ukweli.
Ndio.
Sasa hii Bible sasa ili imetusaidia sisi, imesema Ukristo hakuna mahali iko. Sasa ili isitusaidie leo, ikusaidie wewe Mkristo, kwa sababu imetusaidia sisi kutuonyesha Ukristo hakuna, kutuonyesha Biblia, neno Biblia hakuna, kutuonyesha neno Christmas hakuna, kutuonyesha neno Valentine hakuna.
Aha. Aha.
Imetusaidia kutuonyesha kwa Wakristo hawana dini, hawana kitabu. Umeelewa vizuri eh? Sasa leo iwasaidie nyinyi, kwa sababu sisi imetusaidia. Wapi aya ndani ya Biblia? Kama iko sema iko, kama hakuna sema hakuna, tuende kwa Qur'ani.
Eh,
Inasema nimekupendeleeni Ukristo wa dini yenu.
sawa, wacha ijikaage na mafuta yake.
Haya, ganga.
Eh, si ulete, wacha bwana.
Kwanza anza na Bible. Kubali kwanza iko ama hakuna.
Hizi vitabu umeweka hapa tusome.
Nasema hivi, Bible iko hakuna?
Aha. Venye unaitaka direct ati inasema ati Ukristo ni dini. Ukristo.
Wacha isiwe dini, nimekupendeleeni Ukristo. Iko Ukristo.
Oh, nimekupendeeni. Ah, hapana hiyo.
Waislamu takbir!
Hiyo sawa.
Takbir!
Hiyo tushinde hapo.
Sasa kuanzia leo, sikiliza vizuri eh?
Aha.
Waislamu wako na dini waliopendelewa na Mungu, nyinyi hamjapendelewa chochote. Swali ya pili B sasa, mumetoa wapi ikiwa hakuna ndani ya Bible?
Mimi naamini siku ya kiyama hakuna mahali utaulizwa story ya dini.
Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri, subiri.
Eh.
Ati nini?
Hakuna mahali utaulizwa story ya dini.
Mpe tuulize Biblia.
Hakuna.
Tunauliza Biblia sasa. 6:28 Timotheo wa kwanza.
Wewe unataka kusoma Biblia, lakini wewe nikikwambia nikutolea kwa Qurani unakataa.
Wewe unaamini Biblia?
Hiyo si haki. Wewe unaamini Qurani, mimi nikikutolea kwa Qurani hutaki.
Nasema hivi. Ukiniuliza kuhusu imani, subiri kidogo, subiri, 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 subiri.
Wewe unanitolea kwa Biblia.
Ukinihoji kuhusu imani yangu na ukatoa aya ndani ya Qurani siwezi kataa. Lakini ukinihoji kuhusu Ukristo na unataka nikutolee aya ya Qurani, mimi nakurudisha kwa Bible yako. 6:28 Timotheo.
Bora usome Bible.
So mpe asome wewe.
Wewe umenikataa nikikukaanga na yako, wewe unataka unikaange na yangu eh?
Umeniuliza swali, mbona nimesoma Bible, si ndio?
Soma Qurani.
Mpe kwanza hii. Nisome Qurani. Allah anasema waman yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati.
Falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin.
Na kupiga hiyo kiboko kwanza upone. 3:85. Si unataka Qurani wewe? Soma hiyo.
Tatu.
Soma hiyo, anajua.
Inasema nini?
Anajua sasa.
Anaijua vizuri.
Anajua. Umeitisha Qurani, soma hiyo.
Inasema nini? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Anajua. Ananilazimisha niende wapi? Kwa Qurani. Qurani hakuna nusra. Qurani inawazika.
Inawatandika viboko Qurani, soma hiyo.
Inasema nini?
Ehe.
Na anayetaka dini
Na anayetaka dini kama huyu Boni,
isiyokuwa ya Kiislamu
kama hiyo ya Ukristo na ubaniani na wengine, Mungu anasema basi kwa hakika Allah anasema haitakubaliwa kwake.
basi haitakubaliwa kwake,
Kwa hivyo yako na ya Joseph na ya huyu mzee wangu huyu na wengine wote haitokubaliwa hiyo dini yao. Endelea.
naye akhera
Nayo huyu Boni siku ya Kiyama,
atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
rudia tena, nayo huyu Boni ehe,
Naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
mpe kulingana na Qur'ani, hiyo dini yako ambayo haikutajwa popote haitafanywaje?
Ndio. Aha. Na
Sumeitisha Qur'ani, ngoja, sumeitisha Qur'ani, ngoja, sumeitisha Qur'ani wewe.
mimi kwangu mimi Mungu atapima madhambi yangu, hatapima dini.
Aya, mpe huyo.
Dhambi zako ndio zitakupeleka huko, si dini.
Aya, mpe huyo. Subiri, mpe huyo. 6:18, 6:28, Timotheo wa kwanza.
6:18 18 ina 6:20 inasema nini?
6:20, soma hiyo. Inasemaje?
E Timotheo,
Sasa sikiliza, wewe umesema Mungu hanihukumu kwa dini. Si amesema? Hakusema?
amesema
Amesema kulingana na Biblia mambo ya dini sisi hatutaki. Sasa sikiliza, Mungu anasemaje? Anamuona mtu anaitwa Timotheo kama wewe. Endelea.
E Timotheo, ilinde hiyo amana,
Timotheo, kwanza ilinde hiyo amana. Amana ni Uislamu, ndo amana. Ilinde hiyo dini ya ambayo ni amana kwenu, ambayo ni Uislamu.
ujiepushe na maneno yasiyo ya dini
Ujiepushe na maneno ambayo sio nini? Sio ya dini, maneno ambayo sio ya dini. Endelea.
yasiyo na maana.
Mpe. Tunaambiwa hivi kulingana na Biblia, ujiepushe na maneno isiyo ya nini?
Aha. Umesema amana ni nini?
Subiri kidogo.
Amana ni nini?
Usimtoe kwa timing. Subiri, tunarudi kwa hiyo amana. Mimi naongelea kuhusu dini. Timotheo anaambiwa ujiepushe na maneno isiyo ya nini?
Isiyo ya dini.
Ya dini, isiyo na maana, sawa?
Aha.
Kwa hivyo kama huna dini kulingana na Biblia, huna nini?
Kama una nini?
Mpe arudie.
Ngoja.
Mpe.
Ngoja. Kama una nini?
Unajitia ubibi, mpe arudie. Angalia huyu, unabishana nini? Soma tena.
E Timotheo,
Ehe.
ilinde hiyo amana, ujiepushe na maneno yasiyo ya dini
Ilinde hiyo amana. Maneno yasiyo ya dini mpe.
yasiyo na maana.
Maneno yasiyo ya dini kama yako sio ya dini, kwa sababu nasema Mungu hatuhukumu na dini. Tunaambiwa na Biblia hayana nini.
Maana
Kwa hivyo wewe ambaye hauna maneno ya dini huna nini? 4:7, rudia Timotheo hiyo hiyo.
rudia.
Kiboko ya kwanza, rudia, ndo nini inakuzika sasa. Hiyo ya Timotheo 4:7 inasemaje?
4:7.
Bali
Bali hadithi za kizee
hiyo hadithi zako ambayo unasema dini sitaki ni ya kizee,
zisizokuwa za dini
sio ya dini.
uzikatae.
Mpe. Mtu yeyote akileta maneno ambayo sio ya dini tufanyeje?
Maneno ambayo si ya dini tukatae.
Tufanyeje? Kwa hivyo wewe ambaye huna maneno ya dini tunakufanyaje?
Mimi niko na dini.
Inaitwaje?
Si nimekuambia nikusomee hapa kwako utaki.
Waislamu takbir!
Qurani inatambua mimi niko na dini.
Mpe. Sasa anasema hivi, mpe. Ngoja kidogo, si Ayubu. Wewe uko na nini?
Qurani inatambua mimi niko na dini.
Wachana Qurani. Hii ni Biblia tunasoma. Wewe uko na nini?
Mimi niko na nini?
Uko na dini?
Mimi. Allah anatambua.
Haya, sawa. Hiyo dini yako inaitwaje kulingana na Biblia?
Hiyo kulingana na nini?
Biblia.
Dini yangu. Mkristo. Mkristo.
Subiri sasa.
Mimi ni Mkristo.
Haya, sawa. Ubishi. Si alisema huyo hataki mambo ya dini. Sasa ameanza kukubali kwa sababu ni kiboko. Imekuwa moto kukataa dini. Sasa imebidi akubali, aseme mimi ni Mkristo. Mkristo ni mtu. Dini yake Ukristo. Ama neno Ukristo haikutajwa. Kwa hivyo wewe ni mtu uko na dini ambayo haina jina. Waislamu takbir.
Allahu
Hebu Waislamu mkono juu. Takbir.
Allahu.
Dhinacina ku soo laabanaya.